Ramadhani anavyomtibu mtu kwa kutumia maji ama anavyomtibu mtu kwa kutumia kumwekea mkono kichwani na kumsomea dua kwa maradhi yafuatayo ambayo haya tunaenda kuyataja. Mfano, mtu aliyoshuka nyota, aliyefungwa riziki na anayesumbuliwa na mashetani lanatullahi, na vile vile mtu aliyotegewa matego, labda mtu kategewa matego, mguu na muuma, ameenda hospitali lakini wapi, kaenda kwa waganga ambayo lakini wapi, basi kutana na Sharifu Ramadhani ama Tabibu Ramadhani, huyu atakusomea maji na atakukana kwa kutumia maji ya dua, atakufanyia kisomo na mguu huo utapona inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na vile vile Sheikh Ramadhani anatibu maradhi mbalimbali, yule aliyofungwa kizazi asizae, lakini kama hazai kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, hapana, yeye hilo haliwezi, anamwachia Mwenyezi Mungu mwenyewe. Lakini wale ambao siku zao zinaenda pasipokuwa na tarehe maalum, zinapishana pishana, basi kutana na Tabibu Ramadhani, ongea naye na kila kitu kitakaa sawa. Na yoyote yule ambaye macho yake anaona ukungu, labda anasoma ama saa ingine anaweza kuwa anaangalia kitu lakini akaona ukungu, basi hiyo inakuwa ni ushirikina amefanyiwa. Kutana na Sharifu Ramadhani ama Tabibu Ramadhani, kila kitu kitakaa sawa inshallah. Na vile vile mtu ambaye kapigwa noksi, kila mtu anamchukia, basi kutana na Tabibu Ramadhani, atakupiga maji ya dua na kufanyia kisomo inshallah, basi kila kitu kitakaa sawa. Sisi tuishie hapo tu, ila usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare. Ila ukitaka kuongea na Tabibu Ramadhani, muone kwa kutumia namba ambayo inapita hapo. Inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yako yatakwisha. Bye bye.